Sisi kama viongozi, hawa wananchi wamemaliza kazi yao, wametupatia nafasi, wamechaguana. Ile kazi iko ni vile tutashirikiana, vile tutaungana, tuweze kutekeleza wajibu wetu kama viongozi, tupange na tutekeleze mambo ya maendeleo ya hawa wananchi, mambo ya maji, mambo ya stima, mambo ya barabara, mambo ya masomo, mambo ya maendeleo. Hiyo ndio kazi ambayo imebaki kati yetu na hawa wananchi. Hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya viongozi miaka nenda miaka rudi. It is now time for us as leaders to unite, to work together for the people of Kenya. Na ndio sababu mimi nimesema hakuna haja tena ya mirengo, hakuna haja tena ya ubaguzi, hatuna biashara na ukabila. Sisi wote tunataka tuungane, na ndio nimeunda serikali ya Kenya ya kuleta Wakenya wote pamoja. Mimi nawauliza watu wa Kisii, mnataka tuungane ama tutengane? Munasema tuungane ama tutengane? Munasema tuungane? Munakubali niunde serikali ya Wakenya wote? Kila Mkenya ajumuishwe, tuweze kuwa pamoja, tupange maendeleo pamoja, tupange biashara pamoja, tupange matibabu na masomo ya watoto wetu pamoja. Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono watu wa Kisii. Mnakubali tuungane? Mnakubali tuungane jameni? Sisi wote kama ndugu moja wa nchi moja ya Kenya. Na hiyo ndio msimamo mimi niko nayo, na ndio nimesema ya kwamba that is why we have a broad-based government to harness the talent of all Kenyans, the expertise of all Kenyans, the wisdom and energy of all Kenyans, so that we can transform our country and we can expedite the transformation of Kenya working together. It is time for us as leaders to close our ranks and think not about our political parties, not about our political formations, but about the people of Kenya and their interests and the transformation of our country into a great nation. That is the motivation behind the unity that we have put together so that we can drive the interests of our country forward.